We mzee, unasikia aje bana? Hapa kuna mambo. Na ile mambo yenye iko hapa, nimeicheki pale hivyo Iko Nini Podcast, big up Mwafrika. Sasa wewe unasikia pale Iko Nini, kuna bazenga fulani alitokelezea hapo hivyo anaitwa Clement. Na kumbe Clement kuna time walikuwa na kampuni inaitwa IBK, hiyo ni Imports by Kairo. Walikuwa wamefungua na Khalif Kairo. So Clement alikuwa anaelezea vile walifungua kampuni na vile ilifika mahali sasa mpaka nini ika happen wakaifunga. So Clement akiexplain vile waliifungua anasema aje that Khalif Kairo alikuwa na an Instagram account inaitwa Imports by Kairo before wafungue kampuni. Then wakati ilifika mahali wanataka kufungua kampuni wakitafuta jina, wakakaa tu wote watatu unanimously, juu sawa walikuwa watu watatu, Kairo, Clement na mtu mwingine nimesikia aitwa Ibra. Wakakaa wote watatu unanimously wakasema tuchukue jina Imports by Kairo juu already wasee wanaijua na kila kitu na mavitu kama hizo. Lakini sasa hebu fast forward sasa tu mahali penye Clement anaelezea, okay, hata before to fast forward, wakati walifunguanga kampuni usikii saa bana, huyu Clement kumbe yeye ni msoa Moshadha, alikuwa msee huko hivyo Nyeri. So walifungua kampuni hao wakiwa na Ibra wakaenda shughuli zao, wakaachia Khalif Kairo mboka. Sasa ofisi za hizi kampuni zilikuwa pale hivyo Diamond Plaza. Sasa tu fast forward sasa vile nilikuwa nakwambia tu penye IBK ilikuja ikaanguka. Mahali penye IBK ilianguka, usa hii sasa ni version ya Clement. Clement anasema that Khalif Kairo aliingia pande za Japan, akaenda akaanza kukua anabonga na masupplier wa hiyo Imports by Kairo akiwaambianga that hiyo kampuni ni kusota inasota. Then akapigia ma clients akaambia ma clients ni aje, itisheni refund kwa ile kampuni fulani ati kwa sababu hiyo kampuni ni kudunda ndio inadunda. Na mpaka sasa ndio ujue ni ngori, hadi Kabi wa Jesus yeye mwenyewe alipigwa refund na huyu Clement. Juu hata Kabi wa Jesus ndio mwenye alikam clean akaambia Clement ni aje, usikiza ule mtu mwenye ametukoroga huku hivi kutuambia kampuni yako inadunda ni Khalif Kairo. So sasa Clement anasema that Kairo intention yake ilikuwa ase watoke Imports by Kairo wakuje sasa ile side ya Kairo sasa yenye anauza magari sasa, na of course atawapatia rates poa na kila kitu. Then as well kuna kitu Bazenga ameongelelea na imenishtua sana. Si mnajuanga vile Kairo anakuanga msee church church nini nini. So huyu Clement amekuwa anasema ati kuna time enye Kairo alianza kupata vision ati Clement anataka kumgenyesha. Ati mpaka kuna time mpaka kuna text zenye Clement anasema amezicheki zenye Kairo alikuwa ana text mtu mwingine akimwambianga ati Ubazenga saa Clement anataka kumgenyesha. Na unajua noma ni gani? Noma ni ati God ndiye anamuonyesha. Na mpaka saa ishii hapo. Sasa pali ni noma ni ati saa mpaka Kairo na church yake ilifika mahali mpaka saa wana fast. Na hii kufast yenye wana fast, ile kitu inafanya wa fast ati ni Ubazenga anaitwa Clement sasa. Sasa Clement haelewi wana fast kampuni yake ianguke ama wana fast ndio ile kampuni yenye Kairo bana alienda kufungua ile pande ingine. Mazee kuja ingiane. Then hujasikianga bana Clement anasema sasa tunacheki ile ofisi ilikuwa Diamond Plaza. Ati Khalif Kairo aliendanga akabonga na mwenye hiyo ofisi kijana wake, akamkoroga akafukuza hiyo IBK. So Ubazenga Clement anasema ati day fulani akiwa amekam kuingia Mboka, anapatana na 10 security officers hapo hivyo pamoja na ule mpigi wa security wanamwambia aingie ingie. Na huyu Bazenga Clement akajaribu kuongea kabisa na mwenye hiyo Diamond hiyo place sasa yenye IBK ilikuwa, but sasa Bazenga mazee kidogo ni kama hakuwa anasikia hiyo mambo, na ndio sasa eventually Khalif Kairo akakujanga akachukua hiyo ofisi. But well, hiyo story mazee iko na mambo mingi, but naweza taka kusikia version ya Kairo ndio tujue ni aje. Like unajua huyu Bazenga alibonga vitu mingi. Naweza taka sana kusikia version ya Kairo pia.